Tuko kwa mama mboga, tutachagua michicha yetu miwili mizuri, ona kama hiyo michanga. Tutakatiwa katiwa mboga zetu hapo, yani mambo ya Kimombasa, mambo ya kipwani. Tunakatiwa katiwa mboga, kisha tutakwenda nayo nyumbani tuioshe. Na mchicha ni lazima uoshe vizuri mara mbili tatu, kwa sababu mchicha huwa unabeba michanga na vumbi hasa kutoka sokoni. Utauosha vizuri, utatupilia na tomato moja pamoja na kitunguu. Tutakula nazi zetu mbili kisha tuchuje. Tutakata nyama vipande vidogo vidogo kwa sababu napenda kila tonge niwe nitapata nyama. So utakata vipisi vidogo kama hivyo. Utakata na tomato pamoja na kitunguu. Utazitia zote ndani ya nyama. Kisha tuongezea na maji kiasi kama cha kikombe kimoja, alafu tutabandika kwenye moto. Tutaacha ichemke mpaka ikauke maji kabisa iwe kavu. Maji yamekauka. Tutatia mafuta ya uto ama vegetable oil, kisha tutatia na turmeric kijiko nusu kijiko, pamoja na curry powder nusu kijiko pia. Alafu tutaiacha ikarangike. Karangika kama hivi sasa, tutanyunyizia chumvi kijiko kimoja na nusu. Alafu kisha tutie mchicha. Tutaugeuza geuza mchicha kisha tuache upikike mpaka ukauke maji. Mchicha wetu hapa umekaukia maji, wala uko mkavu yani. Tilia tui la nazi, tutatumia tui zito. Tutapunguzia moto, basi tutawacha upikike kidogo mpaka tui lishikane. So na leo mchicha wangu nitaulia ugali wa mahindi ama sima. Naona mchicha wa nazi huo, mashallah. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine inshallah.